Nieleze tu kidogo, Mama Salome huyu ni nani? Ametokea wapi tu na kuanza kushughulikia watu mpaka watu wanasema kila mahali Mama Salome, Mama Salome? Kwa ule ambaye hajakujua anataka kuelewa Mama Salome, anaweza mwelewa aje?
Asante.
Ukianza na majina yako ya.
Amjambo, mimi kwa majina naitwa Mama Salome Jebitok Lagat. Ninatoka katika kaunti ya Nandi, katika kijiji ndogo ambayo inaitwa Itigo. Nimechukua hii nafasi ili kwamba niweze kujieleza kwa sababu kuna watu wengi wanauliza huyu Mama Salome ni nani? Mimi katika asili yangu nililelewa katika familia maskini na familia ya walevi. Kwa muda mrefu tulitezeka, na baada ya muda tukaingilia ulevi na uuzaji wa pombe kwa miaka mingi, na tukaona hiyo changamoto ilikuwa nyingi. Kwa njia ya ajabu tu Mungu akaniokoa. Nilipookolewa kutokana na pombe na tabia za kidunia, mawazo yangu yaliangazia mara moja familia hizo ambao pombe inaundwa. Ndio sababu kupitia kwa ule maandiko tu nilisoma katika kitabu ya Mathayo 25 kuanzia 31 uteremke, nikasikia kuna watu watakaopokelewa kwa sababu waliwafika wengine mavazi, chakula, na nikanipatia changamoto sana. Nikaanza moja moja kutembelea watu kwa mahali wanauza pombe, mahali wanatengeneza, na nikaanza kufanya urafiki na wao. Baada ya muda wakanipenda, ndio tukaanza kitengo ambayo inaitwa Operation Okoa Mlevi, ambayo imeidhinishwa na kanisa la Kiadventista, na hapo ndipo ninafanya kazi sasa. Sehemu ya pili, nikaona watoto wa mtaani. Nilipoangalia vile wanatezeka, nikajua walizaliwa na mama fulani, na nikaingia pale kufanya urafiki na wao, na mwisho wakawa marafiki ya kweli. Nikaandaa mkutano wa kwanza wa watoto wa mtaani katika mji wa Eldoret mwaka 2010, na nikapata watoto wa mtaani 310. Katika jumla ya wiki mzima tuliwapatiza watoto 30 na mwisho wakahamia kwangu watoto 49. Mpaka leo nikizungumza niko na watoto wa mtaani 51 kwa boma yangu, na wale ambao wako mtaani ni marafiki na wananiita mama. So ukitaka kunielewa vizuri, utatembelea walevi, utatembea jela, utatembea mtaani, wananitambua kama mama.
Kazi yako hasa unafanya kazi gani?
Kazi ya kujimudu kutafuta riziki.
Yeah, yeah.
Kwa hakika kwa saa hii mimi ni mkulima tu, nalima.
We ni mkulima. Wakati wako una balance aje wakati unataka kwenda kutembelea walevi, kushughulikia watoto mayatima, huwa unaiweka namna gani ndio usiweze kukosea pande moja ama pande ingine?
Kwangu kabisa hilo swali kwangu kujibu ni miujiza pia, kwa sababu ukiniangalia niko na jamii, niko na boma, niko na mume, niko na watoto yangu, niko na watoto wa mtaani pia kwa boma, na ninaendea walevi, naendelea wale wa mtaani na wale ambao wako jela. Kwa hivyo nimeketi na kupanga ratiba yangu, siku ya kutembelea hawa, siku ya kuwafikia hawa, na nimeweka siku ya kukaa kwa boma siku mzima kushughulikia mambo yangu ya nyumbani.
Kwa mume wako anachukulia aje wakati anaona tu watoto wanakuja uko nao wanaingia kwa boma, anasikia saa ingine wewe unaenda unaongea na walevi huko, anaichukulia aje hilo jambo?
Kusema kweli, naona hayo ni miujiza. Mume wangu amekuwa sehemu ya hii kazi, amekuwa sehemu ya hii program, ameingia vizuri na anaelewa vizuri. Kwa hivyo hata watoto wa mtaani wanaita baba, wanaimba, wanafurahi, wanaita baba, kwa sababu watoto hao mtaani wamekosa mama, wamekosa baba. So kwetu ni nyumbani kabisa, wanaingia wanaondoka, na mzee wangu anafurahi.
Hakika Mama Salome, hii kazi unafanya ni wito kutoka kwa Mungu kabisa.
Ninaamini, ninaamini ni wito tu kutoka mbinguni.
Nawe tu kwa ule mtu ambaye bado ako huko nje, anaweza kufikia aje ndio aweze kupata ushauri kutoka kwako, anaweza kupata namna gani?
Asante sana, hiyo ni swali nzuri, na ninapenda kusema hivi, mimi kabisa napatikana na kupatikana kwangu sana, huwa napeana namba yangu ya simu.
Okay.
Simu yangu iko na kila mtu, hata wale wako jela wako na simu yangu. Wakiwa na shida Wanaomba askari simu, wananipigia niende kuwatafutia bibi. Mwingine anasema enda Kakamega, mwingine ananiambia enda Nakuru, na kila wakati nafanya bidii nione nimetimiza.
Okay.
So namba yangu ya simu ni 0725 338105. Hiyo inafanya kazi usiku na mchana, na mtu akitaka mashauri ananiambia tu nimufikie ama afike kwangu.
Uhusiano wako na conference uko namna gani?
Asante sana, napenda sana kujieleza. Mimi tangu mimi nimeokoka miaka michache imepita, 1999 ndio niliingia kwa hii dini, na tangu 2000 conference walinisikia tu, hata sikuwa najua kuna kitu inaitwa conference. Nilianzia hapo tu na nikaanza kupenya huko kijijini mpaka conference walikuwa wananisikia jina na wanijui, na tangu waliponiona na kuona kazi ambayo imeonekana, kusema ukweli, mimi uhusiano wangu na conference iko imara kabisa.
Okay.
Wananiamini kabisa, nikiwa na shughuli nikiwaambia wanaitikia, kwa sababu wameelewa mimi nikisema kitu ninaifanya tena ninaifanikisha. Sisemange alafu baadaye niahirishe. Kwangu hakuna kitu ya kuahirisha, na kwangu ninafanya vitu vile inatakikana jinsi kanisa inavyotaka.
Najua changamoto ziko, lakini ni kani labda kidogo tu ambazo wewe unapatana nazo wakati unafanya kazi hii yako?
Kwa hakika changamoto ni nyingi katika kila kazi. Kazi yangu sasa hii, kwanza nikiangazia mambo ya kitengo cha ulevi. Katika hiki kitengo cha ulevi kwa kanisa saa hii hatuna mahali ambapo tunaweza kuweka hao watu kwa muda. Kwa hivyo kile ambaye ni uzito kwangu saa hii, kuna walevi ambao wamekataliwa katika jamii, na hata wengine wanasema nikitoka hapa ninaweza pona mahali. So huwa wanaona kwangu ni mahali pazuri pa kukimbilia. So kule kwangu ninakuanga na walevi wamekuja kujificha hapo, nafasi ya kukaa kuishi, I mean, mahali pa kulala, vyakula, na huku pia chokora wanatembea mguu kutoka mijini. Niko na kundi kutoka Kakamega, kundi kutoka Kapsabet, kundi kutoka Bungoma, wanakujanga kwangu. Sasa kule kwangu ndio iko na changamoto. Mimi ile sehemu ambayo ninaona ilimpa mzee wangu nafasi mzuri ni baba yangu mzazi. Alipoona hii kazi zamani, akaniambia hii kazi ni mzito na nataka nikupatie ploti ili hao watoto wao wakikimbilia. So baba yangu mzazi alinipatia shamba eka moja. Hiyo eka moja ndio watoto hawa wanaishi, hao chokora. Lakini sasa majengo, vyumba vya kulala ndio hapa hatujajenga, hatujafanya vizuri. Na hata saa hii unajua imekuwa shule ya kuanzia chekechea mpaka darasa la 8. Kwa hiyo eka moja tu hivi kuna hao watoto saa hii. So niko na changamoto mara nyingi ya mambo ya chakula, walimu ninawaandika na walipa mimi mwenyewe. So hiyo ni changamoto. Ndio ombi langu kubwa, nilikuwa naomba conference na kanisa la Kiadventista kwa ujumla. Hii kitengo ya watoto wa mtaani nilikuwa naomba kanisa ichukue, ikuwe ni project ya kanisa. Na hiyo ndio nimekuwa nikiombea, nikingojea. Na vile vile wafikirie zaidi namna ya kujenga hata rescue center ambapo walevi watawekwa kwa muda wakipona wakirejea. Kwa sasa ni mzigo kwangu, kwa sababu hiyo kundi ingine inakuja, kundi hii ingine inakuja, ninalemewa kwa mahitaji.
Okay. Mama Salome, mimi nimeshukuru kuongea na wewe.
Asante.
Kwa mambo yote na vile unaendelea kumtumainia Mungu, Mungu ataweza kuwezeshea na utaweza kufaulu.
Amen. Amen.
Nimeona watu wamesifu, wamesema Mama Salome amefanya maisha yangu imebadilika, nyumba imebadilika, na Mungu wako ataendelea kuchalia na kuwachalia wale ambao wote wameweza kufikia, waweze kuendelea kuona mkono wa Bwana.
Amen. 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 Amen.
Nimeshukuru sana kuongea nawe.
Nimeshukuru pia.
Haya.
Barikiwe.